Haya, asante sana Margaret. Watu kule wamesikia umefahamiana miaka 10 iliyopita. Wanauliza mlifahamianaje? Fahamianaje? Eti mlifahamianaje? Fahamianaje? Yani wewe kwa mara ya kwanza unaonana na huyu mheshimiwa, nini kiliwafanya mkafahamiana? Yeye anasema ladies first.
Kwa mara yetu ya kwanza tulionana mkoa mwingine kabisa, so hapa ni Dodoma. Ilikuwa mwaka 2009 kama sijakosea, na niko sahihi kabisa, 2009 ndipo nilipomuona.
Kumbe safari sio ya juzi wala jana. Unajua 2010 2009, sio? Ukipiga hesabu mpaka leo ni kama miaka 16 hivi. Kwa hiyo mlikuwa mji mkuu Dodoma, capital city of Tanzania. Bwana, kipindi hicho hata SGR bado. Hasa nyinyi nini kiliwakutanisha pale Dodoma? Yaani nini kilifanya mkaonana kwa mara ya kwanza? Mlienda kula sehemu naye ukamkuta, mkakutana? Alikukanyaga kwa bahati mbaya ukiwa kwenye usafiri? Mlikuwa kazini? Tumesikia kidogo.
Pale Dodoma alikuwa anaishi anti yangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikitoka shule, nilikuwa nasoma mkoa. Kwa hiyo nikitoka shule nafikia pale, nakaa labda siku mbili ndo naenda nyumbani. Yes, napita kumsalimia anti ndo naenda nyumbani. Yes, siku moja alikuja pale nyumbani kwa anti, kwa kuwa alikuwa rafiki mzuri sana wa anti yangu. Yes, ndo akanikuta pale. Ndipo tulipofahamiana.
Akakusubiri pale we, hatimaye bwana ametimiza ahadi. Tumpige makofi bwana shemeji. Ewa, safi sana. Mpatie kipaza sauti shemeji naye basi inawezekana na neno la shukrani baada ya yote haya ambayo umemtendea. Si busara akaondoka hajatia neno lolote. Karibu sana shemeji.
Bwana Yesu asifiwe. Habari za jioni. Kwanza nawashukuru sana kwa kujitokeza kwenye shughuli hii. Nimefurahi sana kwa mapokezi haya. Mimi hapa leo ni mgeni, sina mengi ya kuongea zaidi. Margaret kama alivyosema tangia mwanzo, tumeonana miaka 16 iliyopita. Tumefahamiana mimi na Margaret na ilikuwa ni ndoto zetu kufikia leo hii, siku hii ya leo. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefikia siku hii ya leo. Kwa hiyo tuseme asante kwa Mwenyezi Mungu. Kama nilivyosema, sina leo sio mwongeaji, mimi nitakuwa na siku yangu ya kuongea. Margaret amenipa zawadi, najua zawadi gani amenipa. Ni kitu ambacho nakipenda sana. Sasa na mimi na yeye ana vitu vyake ambavyo anavipenda. Na mimi na zawadi yake nimemwandalia. Kwa hiyo naomba upokee. Mimi sikwambii zawadi gani. Mimi wakati unaongea hapa nilijua ni nini, lakini wewe nachokupa hapa huwezi kukijua mpaka ukakifungue.
MC Kato Kisha baby.